Makampuni 47 yamepata leseni ya ununuzi wa korosho kati ya makampuni 76 yaliyotuma maombi ya kufanya shughuli za ununuzi wa zao hilo kwa msimu wa mwaka 2017-2018. Kaimu mkurugenzi wa bodi hiyo Hassan Jarufu ameyasema hayo Oktoba 19 wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu kufunguliwa rasmi kwa minada ya kwanza ya ununuzi wa zao hilo kwa msimu wa mwaka 2017-2018.
Kutokana na uzoefu tuliokuwa nao ni kwamba wanunuzi wanaendelea kuja. Tumepokea maombi 76, lakini kuna taratibu, wengine wanatakiwa wapate vibali vya TRA masuala ya biashara, wengine katika watoaji leseni za biashara. Kwa hiyo bado wanunuzi wanachangamkia na wanakuja, wakipata vibali TRA clearance wanakuja kwetu, tunawapatia leseni. Lakini mpaka sasa hivi maombi tuliokuwa nayo mkononi ni 76. 47 tumeshayatoa. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa na tunaendelea kupokea. Hatufungi kupokea maombi na wala hatufungi kutoa leseni. Leseni sisi tunataka wanunuzi waje wengi kusudi kuwe na ushindani mkubwa.
Kaimu huyo amewataka wanunuzi waliopata leseni za ununuzi wa korosho ghafi kwa msimu huu kushiriki kikamilifu katika minada kwa kufuata sheria.
Mnunuzi yoyote atakayethibitika kununua korosho ghafi nje ya mnada au mfumo wa stakabadhi ghalani atachukuliwa hatua kali za kisheria. Aidha, Bodi ya Korosho Tanzania inapenda kuwasa wakulima kutokubali kuhadaiwa na walanguzi wanaonunua korosho kwa bei ya chini kupitia vipimo visivyo halali maarufu kama kangomba, kupanga korosho katika madaraja na kufungua akaunti kwenye mabenki. Tunapenda wakulima wapange korosho zao katika daraja la kwanza na daraja la pili kwa uangalifu mkubwa.
Hivi karibuni bodi ya korosho ilitangaza bei elekezi kwa msimu wa mwaka 2017-2018 kuwa kilo moja ya korosho ghafi daraja la kwanza ni shilingi 1450 na kilo moja daraja la pili ni shilingi 1160, huku akikisia kuuza zaidi ya tani 300,000 kwa msimu huu ikilinganishwa na msimu wa mwaka 2016-2017 walikisia kukusanya tani zaidi ya 200,000.